Kupitia hizo dalili inaweza ikakupa kufahamu au kutofautisha kati ya ndoto zitokazo kwa Mungu, ndoto zitokazo kwa shetani na ndoto ambazo zimetokana na mawazo yako wewe mwenyewe. Sijui hapo tumeelewana? Sababu mojawapo la tatizo ambalo tunalo kanisani ni kwamba watu hawana uwezo wa kutofautisha kati ya ndoto ambayo imetoka kwa Mungu, imetoka kwa shetani na imetoka kwenye akili zao. Na kuna ajali nyingi huwa zinatokea. Sawa? Kuna ajali nyingi huwa zinatokea na kuna makanisa ambayo wanaua yanapasuka kwenye vitu vya namna hii. Kama unaandika unaweza kaandika jinsi ya kushughulika na ndoto. Na ndoto ambazo utakwenda kuangalia sio ndoto zile za malengo kwamba na ndoto fulani kuwa mtu fulani, ndoto kabisa ambazo watu wanaota usiku. Watu wanaota kila siku, na Biblia ina majibu kuhusu mambo yanayohusiana na mambo ya ndoto. Kwa hiyo ni miongoni mwa somo la muhimu wewe kama Mkristo kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna matatizo kama manne ambayo tutakwenda kuyatatua kupitia hili somo, sawa? Tatizo la kwanza ni tatizo la kuna baadhi ya Wakristo ambao hawaamini kwamba Mungu anaweza akazungumza na mtu kupitia ndoto. Lakini pia kuna tatizo lingine ambalo kuna watu ambao wanaota ndoto lakini hawajui nini cha kufanya baada ya kuota. Na kuna mambo ambayo unatokea afu mtu anakuambia bwana niliota. Aya, uliota afu ulifanyeje? Au Mungu alikupa hiyo ndoto ili iweje? Wengine wanasahau. Anaamka asubuhi anasahau, kama mfalme Nebukadnezar. Anaota kabisa ndoto ambayo kabisa anajua kwamba hii ndoto ni kama vile ilikuwa na uhalisia fulani, lakini hakumbuki tena. Na hajui jinsi ya kuirudisha aikumbuke. Lakini kuna tatizo lingine ambalo tunalo, kuna watu ambao wapo kwenye vifungo ambavyo vimetokana na ndoto. Wapo kwenye vifungo ambavyo vimetokana na ndoto, na hivyo vifungo wengine hawawezi hata kumwambia mtu mambo ambayo wanayaota. Baadaye nitakuelezea kwa nini nasema hivyo. Yaani kuna kesi ambazo mtu anaota baadhi ya vitu ambavyo hawezi akamshirikisha mtu akamwambia, anabaki nayo moyoni. Sababu kuna baadhi ya watu wanakuta wanashiriki mapenzi kwenye ndoto na inakuwa inajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo hawezi akamwambia mtu, anakuwa anaogopa kumwambia mtu sababu ni mambo ya aibu. Lakini vitu ambavyo inatakiwa mtu apate ufahamu kwamba ni nini kinakuwa kinaendelea yanapotokea mambo kama hayo na madhara yake ni nini. Sasa unaposema ndoto ni matukio ambayo mtu anayaona anapokuwa amelala na muda mwingine anayashiriki. Unaweza ukaishia kuyaona, lakini kuna mwingine mpaka anashiriki matukio fulani anapokuwa amelala usingizi. Mwingine anaweza akashiriki chakula, mwingine akashiriki mambo kama hayo ya mapenzi wakati amelala, mwingine akashiriki vitu mbalimbali wakati amelala. Na bahati mbaya ni kwamba mtu huwa haamui kuota, ila ndoto huwa zinakuja. Kwa hiyo vile vitu ambavyo anavishiriki wakati anapokuwa amelala ni vitu ambavyo vinakuwa viko nje ya matakwa yake, yaani sio maamuzi yake, ila anakuta amefanyaje, amevishiriki. Na mwingine anaweza akaamka asubuhi akajikuta moyo unamuuma kweli kwamba kwa nini ameshiriki kitu fulani. Kuna vyanzo kama vitatu ambavyo nimeviainisha kwenye hili somo. Chanzo cha kwanza ni shughuli za mwanadamu au ndoto ambazo zinatokana na mwanadamu yeye mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Mhubiri, kama na Biblia unaweza kufungua kitabu cha Mhubiri 5:3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa hiyo kuna source ya kwanza ya ndoto ambazo zinatokea kwa sababu ya shughuli ambazo amezifanya mtu tokea asubuhi mpaka jioni. Na hii ipo kibiblia, lakini pia ipo kiscience, au kisaikolojia. Kwamba sometime yale mambo ambayo unakuta umekuwa umehangaika nayo kwenye siku nzima, unapoenda kupumzika kuna uwezekano mkubwa wa yale matukio yakaanza kujirudia unapokuwa umefanyaje, umelala. Au sababu ya mawazo tu, mtu amewaza kitu fulani kimemgusa au kimemuumiza sana, inafikia hatua, anapofika usiku anaota kile kitu. Kwa hiyo ndoto ambazo zinatokana na shughuli za mwanadamu huwa hazina maana yoyote. Hauna haja ya kwanza kuzishikilia kwamba hii itakuwa inamaanisha nini, kutakuwa na kitu kwenye ulimwengu wa roho. Hizo ni ndoto ambazo zimetokana na shughuli zako wewe mwenyewe. Na mara nyingi huwa ni matukio ambayo Unayaona yale matukio ambayo unayafanya mwanzoni tokea asubuhi mpaka jioni. Kwa Biblia imesema kwamba wingi wa maneno, kuna probability kubwa ya watu wanaoongea sana akawa anaota usiku. Kama ushawahi ku experience, kuna watu ambao huwa wanaota wanazungumza. Ushakutana nao watu usiku wanaongea ongea tu, si ndio? Au wengine wanakuwa wanatafuna tafuna nyam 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 nyam. Sasa wewe ukiwa mwongeaji sana wakati wa mchana, hata usiku unaweza kuwa unaongea sana. Sasa hiyo nayo ni hatari. Sababu gani? Ukiwa na tabia ya kuota usiku unaongea ongea, utakuja kutoa siri zako, mambo ambayo hutaki kutoa, una expose, sababu unaongea sana. Njia ya kuzitoa hizi ndoto, upunguze hata kuongea, sawa sawa, pendo jamani, sababu unaweza kutoa vitu ambavyo havihusiki. Sababu nyingine ni ufalme wa giza. Source nyingine ni ndoto ambazo zinatokea kwenye upande wa giza. Kitabu cha Zakaria 10:2 maandiko yanasema, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wameona uongo na wameleta habari za ndoto za uongo. Ile andiko hapo walikuwa wanaelezea kuhusu manabii ambao walikuwa wanatabiri uongo, wanatoa maono ya uongo na wanatoa ndoto za uongo. Sasa Biblia inaposema kuhusu ndoto za uongo, haimaanishi tu kwamba zile ndoto zilikuwa hazina ukweli ndani yake, ila ni ndoto ambazo source yake zimetokea kwenye roho za uongo, roho zidanganyazo. Maana yake ni roho za shetani. Wengine wao wanaita mapepo ya utambuzi, maroho ambao wanakuwa nao manabii, wachawi, waganga. Anaweza akakwambia kitu ambacho ni cha ukweli, lakini haimaanishi kwamba hiyo ndoto imetoka kwa Mungu. Anaweza kukwambia kitu ambacho kitatokea, lakini haimaanishi kwamba imetoka kwa Mungu. Sababu gani? Ni imetoka kwenye roho zidanganyazo. Na mojawapo ya silaha kubwa ya shetani ni uongo. Lakini pia kwenye ndoto ambazo zinatoka upande wa giza ni kwamba muda mwingine shetani huwa anajaribu kuvaa kujifanya kama malaika wa nuru kumdanganya mtu. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 nadhani 11 mstari wa 14 kwamba shetani huwa anaigiza, anajifanya kama mfano wa malaika wa nuru. Sasa nataka nikupe dalili chache za ndoto ambazo zimetokea upande wa giza. Dalili ya kwanza ni kwamba ndoto ambazo zimetokea upande wa giza, dalili ya kwanza ni kwamba huwa zinapingana na maandiko. Sawa? Huwa zipo kinyume na neno la Mungu. Kwa mfano, mtu anakuambia kwamba nimeota Mungu ameniambia niachane na mke wangu. Kwa hiyo ukileta kwenye maandiko unaona kwamba hii haiko sawa. Unajua kwamba huyu mtu amevamiwa na roho chafu. Kwa hiyo huwa zina tabia zinapingana na maandiko, zina kinyume na maandiko. Sababu Mungu huwa anatumia njia nyingi kuzungumza na watu, lakini sehemu ambayo tunatumia kama tunasema kipimo cha kuangalia kwamba hii njia ni kweli ni Mungu au sio Mungu ni nini? Tuseme neno la Mungu, Biblia. Dalili nyingine ya ndoto ambazo zimetokea upande wa giza ni kwamba huwa zinamuingiza mtu kwenye kifungo cha dhambi ya aina fulani. Yaani anaanza kuingizwa kwenye kulazimishwa kufanya dhambi aina fulani, lakini kitu ambacho kimeanzia kwenye ndoto. Tuko pamoja? Kwa hiyo ndoto huwa zina tabia zinataka kumuingiza mtu kwenye kifungo fulani cha dhambi. Au nyingine huwa zinamuingiza mtu kwenye vifungo vya magonjwa. Mtu anaota anakula kitu fulani alafu anaamka anaugua. Dalili nyingine ya ndoto ambazo zimetokea upande wa giza huwa zinapelekea kwenye mafarakano, zinalenga kufarakanisha watu. Vikundi vya maombi vinafarakana, kanisa watu wanafarakana kupitia ndoto. Na anayechonganisha watu ni nani? Ni Mungu au ni shetani? Ni shetani. Kwa lazima uangalie kwamba hii ndoto inapelekea kwenye nini. Ndoto ambazo zinatokea upande wa giza huwa zina tabia ya kufarakanisha watu, kuleta uchonganishi. Na kwa sababu Biblia inaonyesha kwamba shetani huwa muda mwingine anajifanya kama malaika wa nuru, kuna uwezekano akatumia hata sura ya mtu yoyote ambaye wewe ukaanza kumchukia yule mtu, kumbe ni roho tu zimeamua kuvaa ile nini, ile sura. Sosi ya tatu ni ndoto ambazo zinatokana na Mungu, zimetoka kwa Mungu. Fungua kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14. Maandiko nasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika maono, katika ndoto. Biblia inatuonyesha kwamba Mungu kuna wakati ambapo huwa ananena na sisi kupitia nini? Ndoto. Na wengine huwa wanasema kwamba Mungu alikuwa anatumia ndoto kwenye Agano la Kale.
Lakini hata katika Agano Jipya utaona mahali kadhaa Mungu ametumia ndoto kuzungumza na watu. Yusufu kwenye kitabu cha Mathayo, pindi Yusufu alikuwa anajifikiria kwamba hivi huyu Mariamu huyu hii mimba ameitoa wapi? Nimuoe nisimuoe? Akaonyeshwa katika nini? Katika ndoto. Malaika wa Bwana akamtokea katika ndoto. Akamwambia kwamba ile mimba ni kupitia uweza wa Roho Mtakatifu. Nenda kamchukue Mariamu. Lakini pia kupitia ndoto Mungu aliwaonya wale mamajusi ambao walikwenda kumuona Yesu. Akawaambia kwamba wasimrudie nani? Wasirudi kwa Herode. Haleluya. Lakini pia katika ndoto Mungu alisema na Yusufu huyo huyo kwamba anatakiwa akimbilie wapi? Misri. Dalili ya ndoto ambazo zimetoka kwa Mungu huwa kwanza hazipingani na neno lake Mungu. Lakini ndoto hizi ambazo zimetoka kwa Mungu, dalili nyingine ya kufahamu kwamba hii ni ndoto ambayo imetoka kwa Mungu, huwa zinakuwa na uthibitisho wa Roho Mtakatifu. Lakini pia sio tu uthibitisho wa Roho Mtakatifu, sometimes kama ni ndoto ambayo inaweza ikahusu eneo, Mungu anaweza akazungumza na watu hata wangapi? Watatu, watu wawili. Yaani inakuwa ni zaidi ya mtu mmoja. Mungu anaweza akazungumza na mtu fulani, ndoto ile akazungumza na mtu fulani, ndoto ile akazungumza na mtu fulani. Au zikawa ndoto tofauti lakini zenye maana moja. Dalili nyingine ni kwamba ndoto ambazo zinatoka kwa Mungu huwa Mungu huwa anaachilia msisitizo. Ndio maana Biblia ikasema kwamba hunena mara moja hata mara ya ngapi? Mara ya pili. Mungu akisema mara moja kama hujaelewa, huwa anaweza akarudia. Usisitiza kwamba kuna kitu anahitaji ukifanye. Na especially anaposema alafu ukawa haujatoa response, Mungu huwa anarudia kusema tena. Kwa hiyo kupitia hizo dalili inaweza ikakupa kufahamu au kutofautisha kati ya ndoto zitokazo kwa Mungu, ndoto zitokazo kwa shetani na ndoto ambazo zimetokana na mawazo yako wewe mwenyewe. Sijui hapo tumeelewana? Sababu mojawapo la tatizo ambalo tunalo kanisani ni kwamba watu hawana uwezo wa kutofautisha kati ya ndoto ambayo imetoka kwa Mungu, imetoka kwa shetani na imetoka kwenye akili zao. Na kuna ajali nyingi huwa zinatokea. Sawa? Kuna ajali nyingi huwa zinatokea na kuna makanisa ambayo wanaua yanapasuka kwenye vitu vya namna hii. Tuko pamoja wapendwa? Kwa hiyo kupitia hizo dalili unaweza kufahamu. Sasa nakwenda kuangalia kipengele kingine, jinsi ya kushughulika sasa na hizi ndoto. Tunaanza upande wa kwanza, ndoto ambayo imetoka kwa Mungu. Alafu tutaingia upande wa pili, jinsi ya kushughulika na ndoto ambazo zimetoka kwa shetani. Ndoto ambayo imetoka kwa Mungu, jinsi ya kushughulika nazo.